Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Tupo moja kwa moja kwenye kanisa la Free Methodist Church. Kwa majina yangu ni Mr. Mela Mumbwa. Tuna interview kidogo na mkuu ambaye niko naye, ila naomba kitu kimoja uende kutufuatilia na kusikiliza nini kinachoendelea. Ndio, mkuu, tulitamani tujue jina lako na wadhifa wako katika kanisa la Free Methodist Church. Karibu.
Ninaitwa kwa majina ya Reverend Mchungaji Gaspar. Mimi ni mkuu wa idara la Injili na maadibisho kwa shirika la Bearing Peace Karaia.
Ndio. Okay, asante sana. Kuna kitu tulitamani tufahamu. Nilipata taarifa kutoka kwa mkuu wa jimbo kwamba utakuwa hapa kwa ajili ya semina. Hii semina ina lengo gani sasa?
Semina tunayo ina malengo mawili, ni kufundisha watu historia ya kanisa letu, na lengo la pili ni kusema kwamba watu wajue kitabu chetu cha maongozi.
Ndio. Okay. Asante sana. Kama ninavyokufuata tunasema kwamba watu wafunzwe kitabu cha maongozi. Je, walimu na wapastori waliokuwepo hapa ama ambao wako hapa walikuwa waifahamu ama vipi?
Kitabu cha maongozi kimetungwa na shirika la Methodist nchini Kongo, na kitabu hiki hakijulikani kabisa vizuri, na ikiwa kama tulichukua jukumu ya kufundisha kitabu cha maongozi, ni ombi la halmashauri ya baraza kuu kwa mwaka wa 2020. Walituomba tufunze watu wetu hiyo historia pamoja na kitabu cha maongozi wafahamu kanisa lao.
Okay, ni kama katika pita pita yangu nimekiona hicho kitabu na nimeangalia kilivyo kikubwa. Mna siku ngapi ya kukifunza?
Kikawaida kwa mafunzo hayo tunachukua siku 6. Historia ya Umethodisti inachukua siku 2 na kitabu cha maongozi kinachukua siku 4. Lakini hapa mafunzo inachukua siku 5 sababu kuna siku moja ambayo hatukufika hapa sababu ya kuchelewa kwa kibali.
Naamini kwamba pamoja kwamba utakuwa hujamalizia, je, wataelewa vipi yale yaliyosalia?
Kwa mafundisho ambayo tuliyoyafanya tulichukua uangalifu mkubwa sababu kwa historia ya kanisa letu tumefanya siku moja, na hiyo sentence ambayo tuliyofanya tuliona kwamba inafaa, inastahili. Tulichukua mambo makubwa makubwa yenye inastahili kuelewesha watu historia ya kanisa letu, na tulipendelea kitabu cha maongozi tuchukue zile siku 4 ambazo zilizo kama vile kawaida yetu mahali pote ambapo tunapokwenda kufundisha. Katika mabaraza zingine huko Kongo tulifanya ni zile siku 4 kwa ajili ya mafunzo ya kitabu cha maongozi. Iko kweli kitabu ni kikubwa na watu wanaweza kuwazia kwamba ni vigumu kuweza kufundisha kile kitabu kwa muda wa siku 4.
Ndio.
Lakini ni mambo ya uzoefu sasa, sababu hapo mbeleni tulikuwa na shida ya kuelewa kile kitabu hata kwa ngazi ya baraza kuu, lakini tunaweza kushukuru Mungu sababu tulipata kiongozi ambaye ana uzoefu katika lugha. Mheshimiwa Askofu Ngunga alitafsiri, alipana maelezo mengi kwa ajili ya vipengele mbalimbali vinavyounda ile kitabu cha maongozi. Na sababu ya ile tulichukua zile sehemu za maana sana hizo na ninaamini kwamba hiyo ambayo wanaoyapata kwa muda wa siku 4 itawasaidia kuelewa kile kitabu.
Okay, unalionaje darasa lako? Wanafunzi ulionao wanafurahia somo, wanaelewa au bado wangali juu juu?
Wanafunzi tutashukuru sana na tutasema asante kwa jimbo la Nyarugusu sababu ni tofauti na mahali pengine ambako tunapotembelea. Kitu cha kwanza ni idadi ya watu. Watu ni wengi ambao wameshiriki mafundisho haya, na hiyo inaonyesha kwamba watu wa Nyarugusu walikuwa na hamu ya kupata mafundisho haya, historia pamoja na kitabu chao cha maongozi. Kitu cha pili ni kuona kwamba auditoire yetu, wale washiriki, wale wenyewe wameshiriki semina, Ni watu ambao wana mazoezi ya kutosha ya juu kulinganisha na zile mahali ambako tulizopita, sababu wanauliza na maulizo yao hayaonyeshe kwamba wana ndio ni tofauti pamoja na nafasi zingine, na tunashukuru kwa hayo ambayo tuliyoyaona kwa macho yetu.
Ndio. Kuna uchanga. Wanaonyesha ni watu ambao kidogo wana akili za kichwani. Asante, lakini nimepata fununu kwamba hivi karibuni wiki ijayo kuna conference, kuna baraza la mwaka hapa Tanzania litafanyika Mwanza na kiongozi askofu atakuwepo hapa. Hizi taarifa zikoje, ni kweli au ni uongo?
Ni kweli askofu atakuwa hapo Mwanza kusimamia baraza la mwaka, lakini ijulikane kwamba hata safari yetu hii ambayo tunayoyafanya, tunajua kwamba semina hii tulifanya kwa kituo kimoja tu kwa mabaraza mengine, lakini kwa baraza la Tanzania na kulingana na vile tunavyohitaji, ni baraza la mwaka ambalo linatazamiwa kupata baraza kuu, lifikie baraza kuu. Na sababu ya ile, kwa baraza la Tanzania tulifanya vituo vitatu pahali pa kituo kimoja, na hiyo ina shabaha yake ile ya kusema kwamba tukomaze, tusaidie baraza la Tanzania likomae na lifikie hatua ya kupata baraza kuu. Ndio maana tulitayarisha vituo vitatu vya mafundisho haya. Kituo cha kwanza ni cha Kigoma, kituo cha pili ni hapa Nyarugusu, na kituo cha tatu kitakuwa hapo Mwanza. Kusema kwamba baada ya kikao cha baraza la mwaka, wiki itakayofuata tutakuwa tena na semina kwa kile kituo cha pale Mwanza. Kwa Kigoma, semina ilikusanya ma district tatu, Kigoma Kaskazini na Kigoma Kusini pamoja na district ya Rukwa. Hapa ilibidi tuwe na kituo cha hapa Nyarugusu, sababu tuliona kwamba mapastori na wasio mapastori hawawezi kupata ruhusa ya kutoka na kwenda nje. Ni sababu ya ile tulifanya bidii tupate kibali ya kufika hapa na tufunze watu hapa kambini. Kwa kituo cha tatu hapo Mwanza itakusanya watu kutoka jimbo la Mara, jimbo la Mwanza, na ikiwezekana, ikiwa kama kunaweza kuwa watu kutoka jimbo la Geita. Ni hiyo majimbo matatu ambayo tumetazamia yafunzwe hapo kwa kituo cha Mwanza.
Asante sana kwa mchungaji Mtobole kwa kutuelewesha. Basi tutamsikia mkuu wa jimbo atatuambia nini kilichojiri katika jimbo lake hili la Nyarugusu.
Kuhudhuria na watu 195.
195. Naona ni kama vile asilimia kubwa ime participate.
Ndio.
Lakini kama mwangalizi wa jimbo la Nyarugusu, ningetamani kufahamu kitu kimoja. Vipi darasa, somo hili mmelipokeeje?
Somo hili tumelipokea kwa furaha na shangwe na shukrani, kwa sababu somo lilikuwa kama vile somo ambalo tulitarajia kwa muda wa maisha yote. Unajua, watu wengi wametoka Kongo wakiwa watoto, sio watumishi, lakini wamekuja kufanyika watumishi hapa Nyarugusu. Na kwa hii miaka yote 25 tumewaandaa wachungaji ambao hawana kabisa ufahamu na uelewa wa kitabu chetu na historia ya kanisa letu. Na hilo somo hili lilileta mchangamko. Watu walichangamkia na wakalifuata.
Mungelijisikiaje kama watumishi wa Nyarugusu, kama wahusika wangelikosa kibali cha kuingia, ninyi mngejisikiaje?
Yaani tungejisikia vibaya. Tungejisikia vibaya, vibaya sana. Na inawezekana wengine wangepata hata magonjwa ya pressure na kwenda kulala. Kama mimi sijui ningepata hata pressure na naenda lala.
Ndio. Kwenda kulazwa moja kwa moja. Lakini vipi viwango vya mwalimu ambaye walimtuma kwenu, mlivitathminije?
Huyu ni mwalimu mwenye viwango vya juu. Ningekuwa na uwezo ningempa cheti cha ualimu wa kimataifa. Na hivyo hilo pendekezo nitalituma kwa kanisa letu, kwa uaskofu moja kwa moja.
Kwa askofu moja kwa moja.
Kama yeye ana diploma ya bachelor, wampe hata ya matrix.
Apewa moja kwa moja master degree.
Ya masters degree.
Okay. Asante mtazamaji, tulikuwa na mwangalizi wa kambi la Nyarugusu Free Methodist Church mzee Abilele Benjamin. Basi kwa mengine baadaye. Asante.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.